Akaliwe na mamba kuliko kupigwa bomu. Kule Uganda wanakaita kajugujugu. Mlishasahau ndugu zangu? Basi wale watakao kuwa wanakumbuka, najua na wewe mtendaji ulikuwa umeshakuwa, niwasimulie vijana wa leo ambao wao kupitia kwenye mitandao yao wao wako tayari kumwaga damu bila kujua damu ya nani itaanza kumwagika.
Mna haki sawa mnapokuja ofisini kwetu.
Nitunze amani.
Mambo yanayohusu nyinyi tuweze kuyashughulikia, na mwisho wa siku na sisi tusimame kifua mbele hapo.
Kila mmoja ahakikishe tunaitunza amani ya Tanzania ili Tanzania itutunze.
Watu walianza wakiwa hawana kitu. Watu walianza yake, walianza kama ameajiriwa kwenye redio fulani,
Mahali ambapo hakuna amani hakuna maendeleo.
imeenda mpaka sasa ameajiri watu.
Wakati mabomu yanapigwa pale, hata hii lami haikuwepo, hata hii lami haikuwepo.
Heshima kuheshimika. Lakini pia yule aliyeanza au anayeanza sasa
Tumetumia fedha nyingi, uchumi wa Tanzania ukashuka kwa sababu ya vita hizi.
yake heshimike, kwa sababu anayo ndoto
Nitunze ndugu zangu amani, na vijana mjifunze, hasa wa hapa Kyaka, mjifunze kutokana na yale magofu yaliyoko pale, mjifunze kutokana na mabaki ya daraja yaliyotolewa mpaka tukatumia fedha nyingine kujenga daraja jingine.
ina thamani kubwa kuliko mtu anayelala. Nyinyi ni kubwa kuliko mtu aliyelala.
Mjifunze kutoka kwa maisha ya bibi zenu
Ili nipate kujua
na babu zenu ambao waliona madhara ya vita hii ya kukosekana kwa amani.
ajenda zangu mbili macho na
Siku zote ndugu zangu, wachungaji, mashehe, mapadri, maaskofu na wazee wetu, tuhubiri amani ya taifa letu la Tanzania.
sasa watu na kutoka ndani yenu mtakuwa kwenye kamati
Ndugu zangu wa Kyaka, ninawashukuru sana, ninawatakia kazi njema.
ndio mtasema jamani, huyu ndio katushinda.
Nimesimama hapa kwa sababu nimeona watu wengi nimesimama hapa. Sikupanga kufanya mkutano hapa, lakini nimefurahi, nimewashukuru.
Na watu wangu wameandaa
Nilishasimama hapa kuwashukuru kwa sababu ya kura, lakini sasa tuna wajibu sisi pamoja na chama chetu cha Mapinduzi kushughulikia
mtakaoweka tarehe 4 kukabidhiana fedha kwa ajili ya kazi mnayoifanya.
ahadi, na hii ahadi ya maji, nakwambia kabisa, mtendaji wa kata wa kijiji hiki wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Maji yanakuja, tutavuta mahali tutapeleka pale, yanateremka. Lazima tufanye hili. Nimesema na ni lazima lifanyike. Kazi ya chama chetu cha Mapinduzi ni kusema na kutekeleza. Tumetekeleza miradi mikubwa mno ya maji, tumeyapeleka mpaka Tabora, tunapeleka mpaka Igunga. Hatuwezi kushindwa kutoa maji hapa, hamna.
SADC ina kila kitu.
Lazima tufanye, na nataka kuambia maji yatakuja. Maji wewe. Ninawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awajalie sana. Asante sana, asante sana kiongozi wa hapa,
Ni kazi ya serikali, hakuna mtu.
hata kwa kutoa hii. Kwa nini hawakukuchagua wewe kuwa hata diwani?
Hii kazi ya kwanza ifanye kwa ukunjufu bila hofu.
Eh? Unajua watu wanaojitolea wao wenyewe kuzungumza kwa niaba ya watu ndio wanaofaa. Diwani wa hapa yuko wapi? Hayupo, huyu yupo. Ningekuwa na uwezo wa kuteua mimi, ningekuteua wewe ukawa diwani. Jamani, asanteni sana na washukuru sana, Mungu awabariki. Njoo nikushike na mkono hapa. Mungu la Bwana. Mungu akujalie sana. Nimefurahi angalau naeleza shida za wananchi wa hapa. Haya, asanteni sana. Shule ya hapa iko wapi? Ya shule kuna sekondari hapa?
Hata ndani ya SADC kuna mengi.
Iko wapi?
SADC ina kilimo, SADC ina mpira,
Ina wanafunzi.
ina uchumi, sasa ina vitu vingi.
Vyumba viwili vya madarasa na wanafunzi tulionao ni wengi.
Nchi.
Kwa hiyo kama itakupendeza kwa chama cha Elimu yangu. Basi ngoja nichangie na mimi hata milioni 5 basi kwenye hiyo shule. Siwezi nikakuangusha, njoo hapa bana. Mwalimu mkuu wa shule yuko wapi? OCD wa hapa yuko wapi? DC na nini? Mkuu wa kituo cha polisi. Mkuu wa wilaya. Hakikisha hizi hela zinawekwa kwenye benki, zikajenge lile jengo. Siku nikija hapa tena mkanionyeshe hilo jengo. Wameweni hizi hela ziliwe. Kyaka oye! Jamani, asanteni sana, ninawashukuru sana.